Nataka umtakie aliye pembeni yako, mwambie bon début du mois d'août. Najua ya kwamba mwezi huu kuna kitu ambao Mungu atafanya kwa ajili ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Tumepata neema kubwa ambao tunasikia kutoka Bwana, na tulisema ya kwamba tutakuwa hapa siku 31 ili ya kwamba tumtafute uso wa Mungu. Hatutakuwa hapa juu haujawahi kuingia mu presence de Dieu, lakini tutakuwa hapa ili Mungu akuingize tena mu presence yake kinyume ya kawaida. Jana wakati tulikuwa kwenye maombi, tulisema ya kwamba siku hizi 31 kutakuwa alama mbili. Alama ya kwanza ni kusema ya kwamba kuna watu ambao walikuwa wanakufa kiroho, lakini hii siku 31 kutakuwa autopsy, kutakuwa ile hali ambao tutajua magonjwa inatoka wapi. Na tuko naamini ya kwamba hatutajua tu, lakini Mungu atayaponya. Nataka kupitia siku hizi 31 yale ambao yalikuwa nafunga maisha yako, non seulement Mungu ayaoneshe, na zaidi ya yote Mungu ayakanyage. Kama ni magonjwa ndio ilikuwa nasumbua maisha yako, non seulement Mungu atupatie localisation géographique, aseme ya kwamba anasumbuka kwenye ligoti, na tusione tu, lakini mbingu iponye pia. Kama shida yako inatoka katika ndoa yako, nataka Mungu akuoneshe mahali ambao shida inatoka, lakini asituoneshe tu, lakini ayaponye. Bwana Yesu asifiwe. Na tulisema ya kwamba siku 31 itakuwa maombi ya Esther. Na mahali ambao wanaandika maombi ya Esther, toa Esther tia jina lako. Mahali ambao wanaandika jeûne d'Esther malgré l'opposition, toa ile jina ya Esther. Kama wewe ndio naitwa Georgette, tia maombi ya Georgette malgré les oppositions. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua siku ya leo ni siku ambao Mungu atajitukuza kinyume na kawaida. Wale ambao wako nje wako nafanya salongo ya muji, sisi tuko nafanya salongo ya muji katika ulimwengu wa kiroho. Tuko nafanya salongo ya maisha yetu katika ulimwengu wa kiroho, lakini naamini ya kwamba nje watatakatisha na sisi ndani tutatakatisha. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, mimi najua haujajua hitaji lako, lakini kitu kimoja ambao nakuahidia, Mungu atakuonesha hitaji lako. Na ya pili ambayo tulisema kutakuwa ingine mouvement ambayo tulisema ya scanning. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atatuonesha wale watu ambao walio wake na wavuguvugu. Bwana Yesu asifiwe. Siku hizi 31 kuna alama ambao watu fulani watapata. Acha mbele tuingie katika somo ya leo, tushimame tusome maneno ya Mungu. Tutasoma Kumbukumbu la Torati sura yake ya 20 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4, lakini neno la leo linakaa katika 2 Chroniques, Mambo ya Nyakati 21:4, kisha tunaruka 12 mpaka 17.
Tutaanza na Kumbukumbu la Torati 20:1 mpaka 4. Pana mic yule ambaye anapata haraka.
Mstari wa kwanza mpaka 4. Nasoma katika jina la Yesu. Utakapokwenda vitani kupigana na adui zako na kuona farasi na magari na watu wengi kuliko wewe, usiogope, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe, aliyekweza kutoka nchi ya Misri. Mstari wa pili, na iwe msongeapo mapigoni, kuhani na akaribie na kusema na watu, awaambie, sikilizeni enyi Israeli, hivi leo mwasogea mapigoni juu ya adui zenyu, mioyoni yenyu na isizimie, msiache wala msitetemee, wala msingiwe na hofu kwa ajili ya wote. Amen.
Tasoma Mambo ya Nyakati 20 mstari wa kwanza mpaka 4, kisha tunaruka mstari wa 12 mpaka 17. Mambo ya Nyakati, Chronique 21 jusqu'à 4. Wa pili.
Ikawa baadaye wana wa Moabu na wana wa Amoni na pamoja nao baadhi ya Wameuni
Ikawa baadaye wana wa Moabu na wana wa Adabu na
baadhi ya Wameuni
baadhi ya Wameuni
wakaja juu ya Yehoshafati vitani.
wakaja juu ya Yehoshafati vitani.
Wakaja watu waliomwambia Yehoshafati wakisema,
Wakaja watu waliomwambia Yehoshafati wakisema,
wanakuja jamii kubwa juu yako watokao Shamu,
wanakuja jamii kubwa juu yako watokao Shamu,
toka ng'ambo ya bahari.
toka ng'ambo ya bahari.
Na tazama, wako katika Hasasoni Tamari,
Na tazama, wako katika Sasoni ya Tamari,
ndiyo Engedi.
ndiyo Engedi.
Yehoshafati akaogopa,
Yehoshafati akaogopa,
akauelekeza uso wake amtafute Bwana.
akauelekeza uso wake amtafute Bwana.
Akatangaza mbiu ya watu kufunga katika Yuda yote.
Akatangaza mbiu, ni kusema akatangaza mafungo ya kufunga katika Yuda yote.
Yuda wakakusanyika pamoja
Wana wa Yuda wote wakakusanyika pamoja
ili wamtafute Bwana,
ili wamtafute Bwana,
hata kutoka miji yote ya Yuda
hata kutoka miji yote ya Yuda
wakaja kumtafuta Bwana.
wakaja kumtafuta Bwana.
Mstari wa 17,
12 mpaka 17.
12 mpaka 17 inasema hivi: E Mungu wangu,
Ee Mungu wangu,
je, hutawahukumu?
je, hautawahukumu?
Maana sisi hatuna uwezo juu ya jamii hii kubwa
Kwa maana sisi hatuna uwezo juu ya hao adui ambao ni jamii kubwa
wanaotujia juu yetu,
wanaotujia juu yetu,
wala hatujui tufanye je.
wala hatujui tufanye je.
Lakini macho yetu yatazama kwako.
Lakini macho yetu yatazama kwako.
Wakisema Yuda wote mbele za Bwana,
Wakisema Yuda yote mbele za Bwana,
wakasimama Yuda yote mbele za Bwana,
wakasimama Yuda yote mbele za Bwana
pamoja na wadogo wao
pamoja na wadogo yao na wake zao na watoto wao.
na wake zao na watoto wao. Ndipo Yahazieli mwana wa Zekaria mwana wa Benaya mwana wa Yeieli
Ndipo Yazieli mwana wa Zekaria mwana wa Benaya mwana wa Yeni
mwana wa Matania
mwana wa Matania Mlawi.
Mlawi wa wana wa Asafu.
Achia pale.
Amen.
Unajua Mlawi ndio nani? Tutaendelesha. Nataka niambie mtu mmoja, aambie aliyo pembeni yake, leo nitakuwa Mlawi ambaye nitakesha kwa ajili ya maisha yako.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna zile jambo Mungu akupatie tena neema, yule ambaye aliye pembeni yako akeshe kwa ajili ya mahitaji yako. Bwana Yesu asifiwe. Endelesha ile 15 mpaka 17 na tunaendelea na maneno ya Mungu.
15 inasema, akasema, sikieni
Akasema, sikieni Yuda yote nao wakao Yerusalemu,
Yuda wote nanyi mkaao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati,
na wewe mfalme Yosafati,
Bwana awaambia hivi,
Bwana awaambia hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya maadui ama kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si vyenyu, bali ni ya Baba.
msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si yenu, bali ni ya Mungu. Kesho shukeni juu yao.
Sikiliza, Mungu anataka tapana unabii kesho. Sikiliza, hapana leo, hapana mwaka kesho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kesho sikilizeni,
Kesho shukeni juu yao.
kesho shukeni juu yao, tazameni
Tazameni, wanakwea kwa kupandia sisi,
watakwewa kwa kupandiwa sisi,
nanyi tutawapata penye mwisho wa bonde,
nanyi mtawapata kwenye mwisho wa bonde,
mbele ya jangwa ya Yerueli.
mbele ya jangwa ya Yerueli.
Hamtahitaji kumpiga vita.
Hamutahitaji kuwapiga vita.
Jipangeni, simameni, mkauone wokovu wa Bwana
Jipangeni, simameni, mkauone wokovu wa Bwana ulio pamoja nani, enyi Yuda na Yerusalemu.
ulio pamoja nanyi, enyi Yuda na Yerusalemu. Msiogope wala msifadhaike.
Msiogope wala msifadhaike.
Kesho tokeni juu yao, kwa kuwa Bwana yu pamoja nanyi.
Kesho tokeni juu yao, kwa kuwa Bwana yu pamoja nanyi.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unajua katika maisha kama ilivyo kawaida yetu, kila mtu wakati anafika kwenye shida, mara nyingi anapenda atumie yale ambayo ilikuwa nguvu yake. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Yesu alitoweka, Petro ambaye alikuwa anamfuata Yesu alikuwa anajua ya kwamba wakati Yesu anasema ya kwamba anakuja ili ainue tena taifa ya Israeli, anakuja ili awaketishe katika ufalme. Petro ambaye alikuwa katika hali ambao alikuwa katika utumwa ya Warumi, alikuwa anadhania ya kwamba ni government ya kimwili ndiyo Yesu anakuja kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua katika maisha ukifisha, kuna ile wakati watu wanakuwa biko nalia, kumbe biko nadhania kwamba tukilia sana huyu mtu atarudia. Tuko pamoja? Lakini kuna ile wakati mtu anaelewa ya kwamba hata kama naendelea kulia tayari ni mwisho. Ndio maana wakati wanazika ile sababu longo inaanzalia pu, unasikia watu wanaongeza. Juu kuna mtu ambaye alikuwa anadhania kwamba wakati tutafika Nyawera anaweza tena fanya muujiza Mungu wa Israeli, tena tunasikia sanduku wanafanya na tunamrudisha nyumbani. Lakini ile sababu anatupa udongo, unajua ya kwamba imekwisha. Bwana Yesu asifiwe. Na pale Petro alijua ya kwamba amesindikiza Yesu, na alikuwa anajua ya kwamba kuko tu trike yenye Yesu atafanya ili ya kwamba ufalme ambao alitangaza yeye, ambaye Yesu alikuwa anasema juu ya ufalme wa kiroho, yeye alikuwa anasikia juu ya ufalme wa kimwili. Alikuwa anadhania ya kwamba hata wanamubeba vile, hata kama binakuwa, yeye alikuwa anajua ya kwamba hataenda na atuachie ya kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa kwenye niko naongea ni wakati Petro alishaangalia asele gra atarudia tena. Na Petro akasema ya kwamba Yesu mzee atakuya nitosha mkazi yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Na gisi mimi naona kama hivi vitu havitaendelea mzuri, jua kuacha na tuambia gisi tutafanya. Na nilikuwa niko namuuliza nani njo naacha grand, nani njo namwacha akurepresente, juu niko nono na lagalaga. Petro akasema ya kwamba mimi narudilia kazi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana niko nakuambia kwamba katika maisha ya mwanadamu, ukiona unaingia katika biashara binakwama, kama ulikuwa mwalimu zamani, mtu anapenda karudie tena katika mwalimu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona ulikuwa na hali ya kufanya ualimu na unajiingiza katika biashara, unaweza tena rudia. Ukiona ya kwamba ulikuwa nafanya biashara lakini ukajiingiza vya mabiro, ukiona bina bloke, mtu anakuwa na tendance arudie kwa yale ambayo alikuwa iko nafanya zaidi, ili ya kwamba aifanye bora zaidi. Ndio maana Paulo wakati aliona vitu vinakuwa nguvu akasema, sikutupa file. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati mtu ataingia mwa hivi vya kumtumikia Mungu, lakini sasa watu wa wanasema sema unaona hekima ailombe uache vimoya. Na mwingine atakwambia sasa, papa unatia mgulu moya ndani na ingine mgulu moya nje. Juu tunafanya sawa, si mtu analomba mtoto usifee hivi juu asikudharau, unafanya hivi juu akikuima unafanya hivi sambla. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maneno ambayo tunasoma ni katika mazingira ambao mtu amesha deside kusema ya kwamba anamfuata Baba. Mtu alisha deside kusema ya kwamba ataenda, lakini mahali ambayo tunasoma anakutanana na vita. Bwana Yesu asifiwe. Tulisema ya kwamba mwezi ya 8 ni maombi yetu, ni mafungo ambayo tutafanya malgré maopposition. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wanaingia katika ujinga, wanazania ya kwamba wakiamini Yesu kuwa mwokozi wa maisha yao, wakiingia mkanisa na kusema ya kwamba wanaamua kumtumikia Mungu, hawatajaribiwaka tena. Bongo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati Mungu anaweza ruhusu pakutingize ili ya kwamba ajue uaminifu wako kwake. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna wakati kama gisi ya Ayubu, shetani akamwendea Mungu akamwambia, bana, ule grand anakupendaka juu vyote ulifanyaka kufavere yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nampenda Mungu ambaye akasema wende, lakini usiguse roho yake. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa ambao tunasoma ni Josafati, wakati alikuja anaambiliwa ya kwamba watu ama waadui wanakuja wengi ili ya kwamba waje wakampiganisha. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema akaogopa. Nataka nikutangazie asubuhi ya leo kama kuogopa iko dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Tuko wanadamu, kila mtu anaogopa. Kila mtu akikwambia kwamba sasa tunatoka humu wanatuzola, nani mwezi ogopa? Tuko wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini difference entre mpagani na Mkristu ni tegemeo lako liko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niambie mtu mmoja, Mungu ametubariki. Tumemaliza miaka 2 hapa. Le 31 août tutamaliza miaka 2 hapa. Tumeuona mkono wa Mungu, tumeona yale yote ambayo Mungu amefanya, tumeona gisi Mungu anainua waimbaji, tunaona gisi Mungu anaendelea kuinua vipako, tunaona gisi Mungu anaendelea kuinua karama, lakini bado. Bwana Yesu asifiwe. Tangazo. Kuna mtu mwenye unapigana na vita, Haiko vita yalichokoza, ni vita wakati Mungu alimuinua, wakati Mungu alileta karama ndani ama karama fulani ndani mwake, na watu wakaanza mchukia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niambie mtu mmoja asubuhi ya leo, Mungu alisema ya kwamba vita ambao utapigana si vita vyako. Bwana Yesu asifiwe. Vita ambao utapigana, vita haviko vyako, lakini vita ni vya Bwana, kwa maana yeye ndio ameamusha ile vita ili ya kwamba apandishe tena imani yako. Ni yeye ndio anatuma ule jirani yako kila siku akudharau ili ya kwamba akutetee. Bwana Yesu asifiwe. Niko napenda nizungumuze na mtu ambaye yuko katika aibu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wale wanakuchekeaka ndio wenye Mungu anatumiaka bapige mikono. Unajua habari za ule kiwete ambaye alisikia kwamba Yesu atapita, akasikia ya kwamba Yesu atapita hata kama aone, akaenda akasema ya kwamba nitabakia mupozisio, akipita nimuone. Lakini ukisoma maandiko iko na bezwe Yesu apite amuone, lakini haonaki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia yangu inapita ama inaongea, wakati alisikia kelele, wakati alisikia kwamba Yesu anapita, akaanza kupanza sauti, akaanza kutafuta mwenye atamsaidia, na watu wakaanza kumnyamazisha, wakaanza kumnyamazisha, lakini Biblia inasema akapanza sauti. Nataka niambie mtu mmoja kwa hii maombi ya siku 31, hata watu biko na kudekuraje, ongeza volume. Hata watu biko na kuambia ya kwamba haiko leo njo ulianza ingia mkanisa, haiko leo njo ulianza kaombea ulu luinchi, ongeza tu sauti. Kuna ile wakati Baba atasikia sauti yako na atakuita, na wale ambao walikuwa na kuchekea watakwambia jipatie moyo. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama kwa mtu mweko unanielewa. Bitu ambao iko napitia asubuhi ya leo, bitu ambao iko napitia ni ushuhuda njo Mungu iko natengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Tangazo ya pili, nataka niseme ya kwamba kama mwanadamu anaweza zarau dimension, pour ne pas dire dimension, donc bunene yako. Bwana Yesu asifiwe. Kama mwanadamu anaweza zarau bunene yako, anazania ya kwamba inaomba juu fikie kwenye Mungu anapenda ukuwe na kifua ya kabambi. Kuna ile wakati Mungu anaweza funga mwanadamu azarau udogo wako, ili ya kwamba wakati atakupatia ushuhuda na ule mtu ye peke aseme haiko bunene yake, haiko sagesse yake, lakini ni mkono wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mahali ambao tulisoma, Biblia yangu inasema Josafati wakati walimwambia, kuna ile wakati uko nasikia biko nakupatia maushuhuda, biko nakupatia habari. Bwana Yesu asifiwe. Hata nikwambie siri ya vita. 2024 ama 25 kulikuwa watu wenye walikuwa wafika Bukavu, lakini wengine bashaanza tute, banawambia tu bakingali Kavumu au yamuona, lakini mwengine ashaanza Businga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua silaha kubwa yenye shetani anatumia katika maisha ya mwanadamu ni kuleta woga katika roho yako. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini nataka nikuambie ya kwamba pia silaha kubwa yenye mwanadamu anaweza tumia wakati woga unakuja ni kusema ya kwamba umpelekee Baba mahitaji yako. Acha nikwambie kitu kimoja. Tunakumbuka wakati tulianza hili kanisa tulikuwa mconfusion totale. Na kuna wakati Mungu alikuwa anatutumia tuseme maneno fulani, na wewe peke yako unalisema, unajiangalia unasema, eske vitakuwa? Bwana Yesu asifiwe. Tulifungula hili kanisa le 31 août, na tulisikia kwamba Mungu anatushurutisha tufungule kanisa, lakini sasa tunaangalia na macho ya mwili. Kwa kweli kama macho ya mwili ndio inaweza tengeneza vya Mungu kweli, sasa tulikuwa tunaangalia na macho ya mwili tunaona kama haiwezekani. Na Mungu akasema ya kwamba mfungue. Nakumbuka Mama Jovide ambaye iko pale, sasa tulisema ya kwamba tutafungula, tukafika le 27. Tuseme pole pole basi tusikie. Le 27 mwezi wa 8 tulikuwa na viti 8. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu ambaye kwake madetail akatuambia ya kwamba mfungule. Na sisi ambao tulikuwa katika ujinga tukaangalia viti 8 tukasababu ya kwamba Baba akisema tusiogope, na kweli tusiogope. Sasa tuliendea le 29, nikasikia Mama Jovide ananiambia sema, ase pasteur asikiake hivi tuesha sema kama Mungu atafungula na viti viko 8, acha tu nijitwalie kimwe nikiweke kubiro yangu. Juu wakati kwa tutafungula na viti 8. Sema Mungu alisema. Unajua Mungu yeye ni Baba, yeye ni wa ajabu. Na kitu kikubwa ambao mimi najua kumsifu, quand il parle, il n'est pas dans les détails. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuko wakati tunapendaka wakati Mungu anatusemesha, atusemeshe sawa gisi wanadamu wanasemaka. Juu mwanadamu anaanzaka iko nasema. Mimi nakumbuka bibi yangu ndio ananiambia kase papa, nisipende niambie habari. Juu nikimwambia tulikuwa kanisa, mimi ndakia tunamwambia sasa tulikuwa kanisa, tulianza saa 2, ilikuwa ya baraka na niliona swati Papa Bosco na tukamaliza 11. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna mtu ambaye mbele ya kupatia habari ya ibada ya leo anaanza basi, tulianza saa 2, lakini mbele tuingie saa 2 nilikuwa pale nje nikaona gari 6 zinapita, nikaona zingine zinapita, nikaona mama Deti anachomoka, nikamsalimia naye akanisalimia. Bwana Yesu atuhurumie. Lakini kuna ile wakati Mungu akisema ya kwamba nitakuwa pamoja na wewe, mara nyingi atuambie atakuwa pamoja nasi muda gani. Ndio maana wakati hata tuko na Mungu tukijaribiwa tunazania ya kwamba ametuacha, lakini yeye akisema ya kwamba atakuwa pamoja nami, inasignifia kama hata katika majaribu iko pamoja na mimi. Hata katika hali ambayo nashindwa, kitu ambayo nisijali, nisiseme ya kwamba nimeshindwa, lakini kitu ambayo nijali ni kusema ya kwamba Bwana iko pamoja nami. Ndio maana kuna zile wakati tunashindwa hata kuelewa Ukristo wetu, tunazania ya kwamba Mungu iko pamoja nasi wakati kila mwisho ya mwezi tuko nalipa loyer, lakini kuna ile mazingira ambayo Mungu anaweza ingia katika moyo wa baere yako kama gisi Mungu aliingia katika moyo wa Farao, afanye moyo wa Farao kuwa mgumu ili ya kwamba Farao afate wa Misri, Mungu amumalize. Kuna watu wengi walifikia kwenye banaenda Haiko kusema ya kwamba ni kwa utashi wao, lakini ilikuwa hali ya hasira ya kusema ya kwamba nimechoka, hali ya hasira ya kusema ya kwamba nimechoka, acha tena niingie tena nione Mungu atafanya nini pamoja nami. Kuna wakati Mungu anatuambia ya kwamba yale ambao uko unapigana, yale ambao uko unapitia haiko yako, lakini Mungu anatuambia kwamba ujifunze kwanza kukaa kimya, uangalie mkono wa Bwana, ujifunze kwanza kunyamaza. Juko watu wenye banapata majaribu juu wanashindwa kunyamaza. Wakati nilikuwa nasema ya kwamba kuna ile mazingira ambao mtu akikunya dawa, kuna ile mazingira ambao ukikunya dawa, kuna ile wakati unasikia ya kwamba vitu vinaharibika kuliko gisi vilikuwa, lakini tegemeo ni moja. Wakati mtu anakunya dawa, ana matumaini ya kwamba atapona. Na jana nikasema ya kwamba kuna ile hatua wakati ulikuwa unakamata byako unaviweka mdunia, na wakati unaamua upeleke mu Yesu, kuna ile hali shetani anaweza fanya akutingilize upite katika majaribu. Wakati unakuta mkono wa Bwana huko juu yako, unasema ya kwamba isingekuwa Bwana mimi singitoka hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka Mungu akupatie neema, Mungu akupatie kibali. Siku hizi 31 uzifanye kuwa za faida kubwa kwako. Siku hizi 31 usiziangalie kama siku za kawaida, lakini ni siku ambao sisi kama kanisa la Transformation Church, sisi kama Wakristo wa hapa tumeona vile Mungu ametuepusha vitu vingi. Wakati vita ilianza, alituambia ya kwamba vita itakuwa, lakini haitakuwa isikize ya kutubariki. Tumeuona mkono wake, hata kama watu wamelia, hata kama watu wamekufa, lakini mkono wa Bwana ulikuwa juu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa mimi kama mchungaji wa hili kanisa nataka nikualike katika kipindi hiki ambacho tutaingia katika maombi. Najua ya kwamba yale ambayo unapitia ni vita kali. Shida tunakuwa nayo si wa Kristo, tunakuwa wasambla. Bwana Yesu asifiwe. Tulifundishwa na kule watu ambao walituambia kwamba ukienda kanisani vala tu manguo zikuondolee aibu. Ndio zinaweza ondoa aibu, lakini kama uko na problem utaingia na ile problem, kama uioneshe Bwana utairudia na nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba ombeni mtapewa. Mimi nataka nikutangazia kwamba kama Mungu anakupatia recommandation ya kwamba umuombe atakupa, inamaanisha ya kwamba kama umuombe unafanya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu hakuishia pale, anasema pia tena tafuteni mutapata. Nataka nikuambie kwamba kama Mungu anakupatia recommandation ya kwamba utafute utapata, kama utafute ni makosa. Na kuna wakati unaweza omba unasikia kama unatafuta unasikia huko na vifika hapo. Bwana Yesu asifiwe. Baba mwenye huruma anasema insiste, bisheni. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ile maombi wakati una insiste. Yesu alikuwa anapana mfano ase kuna mtu mmoja ambaye alipata wagenyi, akaenda kwa mwenzake akasema, Bwana unipatie mkate nina wagenyi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ule mtu akamwambia, tulishafunga kazi, tulishafunga sai, tushakuwa mkitanda. Lakini Biblia yangu inasema ule mtu akaendelea kubisha, akaendelea kubisha, kisha ikafika ku niveau zimoyo, Bwana akasema niko na shua. Swate huyu mtu mwana insiste, nimujibie nilale. Bwana Yesu asifiwe.
au nibakie mwa hii fujo? Nataka niambie mtu mmoja, kuna ile wakati tunabisha sana, kuna ile wakati tunaomba, Mungu anasema ya kwamba nimesikia kilio chako, nimesikia maombi yako, na natuma malaika kusema ya kwamba ambia taifa langu nimesikia kilio chao na nitawaponya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nataka nikuambia kwamba niko nasikia kwamba kuna mtu ambaye tutamwambia asubuhi ya leo. Niko nasikia sasa kwa mtu mwenye anabanisha watu kuroho yake. Soko naomba kwa watu wenye balikukosea, soko nakuta unaanza fika mule maombi, unaanza fika katika ile maombi ya kweli kweli. So nakumbuka ule mtu maombi na katika, so nakumbuka venye alikufanyia maombi na katika. Lakini niko nasikia kwamba kuna mtu ambaye jua afikie kwenye iko naenda inastahili aache watu watatu benye wanasumbua roho yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua jana kwa maombi tulisema ya kwamba shetani kuna ile wakati haizipenda hata kubomole, ima siku napenda wewe ndio jibomole wewe peke. Bwana Yesu asifiwe. Anakuletea woga, na ukishindwa kusherele woga, ile woga yako inazala kutokuamini, na akishindwa wewe peke, ukishindwa kushere kutokuamini, wewe peke unajibomoa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mbele tuingie conclusion, nataka niulize mtu mmoja, tegemeo yako iko wapi? Mtu ambaye anamtegemea Mungu wakati anafika katika shida kama zile ambazo unapitia, anapeleka tegemeo yake kwa Baba. Na yule ambaye anamtegemea shetani wakati anafika anaenda kwa wachawi. Nakumbuka kwa ofisi ya kanisa kulikia mshirika wetu mmoja ambaye Mungu amemuokoa. Aliingia mbiro yangu akaniambia, mchungaji, nishachoka. Nikamuuliza, unachoka na nini? Mimi napenda Yesu aniokoe. Nikamuuliza, unachoka na nini? Ase, papa, ni leo walianza jana jana, magharibi walishakata mai, walishakata huku, walishakata. Sasa mimi naanza mwili na kaisha, na niko nakatakata kila siku. Sasa mimi napenda niambie Yesu aponye roho yangu, yeye ambaye hata nipitishako mawembe, yeye ambaye hata nipitishako vimayani. Niko nahitaji Yesu wako aniokoe. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi wakati tunatoka katika ile hali ya mzaa, wakati tunatoka katika ile hali, wakati tunaona ya kwamba Mungu ametenda, tunakuwa na ukawaida fulani. Mama Teti, Mungu akubariki. Leo nilisikia naimbisha nyimbo ile alianzia kumaabudu, ile alikuwa naimbisha ni wewe ulianzisha. Na wakati kwa kweli niliangalia ya kwamba tusiangalie leo kwenye tunafika tusahau jana, lakini tukielewa ya kwamba haiko sisi tumeanzisha tu, hata tungeanzisha hatungistahili, lakini ye Baba ambaye alianzisha yeye ndio anatuma tuko na panda. Bwana Yesu asifiwe. Au yono ulilala njala na uko crise, lakini soko unapita mu avenue watu biko na kuogopa. Uko na calculer kuko ile ma situation kama unasikia mtu anasema papa masiku iko saa, na kunafika ile wakati mtu anakia kwambia sasa papa wewe ndio utajibia kwa mahitaji yangu, wewe ndio unakalikile, wewe ndio ulilala njala. Lakini Mungu anakupatia ile neema, anafunika ile aibu, unaangaza na watu wanaanza zania ya kwamba wewe ndio unaongoza, lakini unasababu kuelewa ya kwamba si wewe, lakini ni Mungu ndio anaongoza. Bwana Yesu asifiwe.
Na kuna ile wakati sawa kisi nazoea kusema, kuna ile wakati Mungu anafanyaka ili mwanadamu yoyote asipate sifa. Jua unajijua. Tulikuwa na pastor mmoja alitoka Ulaya, njoo alikuwa yuko na Twitter. Unajua sasa mwe ifo unajitapia Yesu wako. Na ule pastor alikuwa aseme, baba, mimi naleta huyu mzungu atakia ubiri kanisa anatoka Ulaya. Mimi naona kanisa yenu kabisa inaendelea. Baba ukitukubali. Na mimi nikajifanyisha mafira sasa, hatuna nafasi. So sasa unajitapia Yesu wako. Ile nilisema hii tu ni kujitapia Yesu. Kulikuwa fast tulimwambia leo. Lakini sasa mwana Yesu tunamuonyesha sasa atoko mzungu tunamkatala sasa. Wala Yesu asifiwe. Nataka Yesu akupatie kibali. Nataka Yesu kwa hizi siku 31 yale yote ambayo ilikuwa inashindikana katika maisha yako Baba ayafunike. Yale yote ambayo ilikuwa naonekana kama ni udhaifu Baba aitengeneze. Yale yote ambayo ilikuwa naonekana, ambia tena Baba shida zako. Wanadamu usiwatumaini. Wanadamu wanatuchoka mbio mbio. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka niliambia mtu mmoja, acha hivi ya hivi. Kama niko na lazima mtumishi wa Mungu safari anipatie $100 au $200, acha kumwambia hivi, ambia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ambia Mungu, Mungu atashusha ya hivi. Pale wewe useme, unakuta ya kwamba nilikuwa nakutafuta. Wala Yesu asifiwe. Nataka hizi siku 20 na hizi siku 31 ni siku ambao utajifunza kuambia Baba shida zako. Ni siku ambao utajifunza kutafuta uso wa Mungu na Mungu akuambie ya kwamba yale ambao unapitia haiko yako tena, uniachie hayo mimi Mungu, mimi nitajishughulisha. Niko napenda ni revolte mtu mmoja mwenye ashachoka, alizania akili yake ndio itamfikisha, alizania ya kwamba français yake ndio itamfikisha. Nataka nikwambia kwamba eske unazania wale wiko Kinshasa ndio wanajua français kushinda? Bwana Yesu asifiwe. Eske unazania wale wiko ba député ndio wanajua français kushinda? Kuna watu ambao wanaongea vizuri, kuna watu ambao wanaongea ama wamesoma masomo mzuri, lakini kitu ambayo inakosa ni mkono wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Jana nilikuwa nasoma Biblia yangu juu ya hekima na nikasikia mbingu zinanifunulia ya kwamba hekima haiko maarifa, hekima haiko experience, lakini hekima Biblia inaidefiniri inasema ni mwanzo ya kuelewa maneno ya Mungu. Hekima ni mwanzo ya kukuwa na woga wa Mungu. Hekima bila Mungu hakuna hekima. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niambie mtu mmoja, kuna ile wakati dunia haitupendi, ukienda lomba kazi wanakuambia kwamba leta 20 ya experience, bengine 5 ya experience. Wewe unamaliza masomo sai, ayo utapata 5 ya experience. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka niambie mtu mmoja, inaweza kuwa una 5 ya experience, inaweza kuwa umemaliza masomo leo, lakini mbingu ikikupatia kibali inaweza weza kuongeza zile siku zako 5, Mungu anazimultiplier par jour ili ya kwamba ieneze yale ambayo mtu mwingine alifunza miaka 5. Nataka tumwambie Baba, vyote tumeviacha mikononi mwako. Nataka tumwambie Baba, bila wewe sisi tutakuwa tumepotea.
Baba, hatukukosa kwa kuenda, lakini tulisema ya kwamba hii siku ya kwanza tunahitaji Baba utuongoze, tunahitaji Baba utupatie tena neema. Lakini nataka niambie mtu mmoja, kuna mtu ambaye iko na maprofesi za mingi juu Samu aliendaka kule kwenye wanaendaka wakamsirita wakamsirita wakamsirita, na Samu iko na ingio mwa kama vile walisemaka ni vya kweli, kama vile walisemaka ni vya kweli. Unakumbuka Pastor Tino ndio alituambia aseme wakati alikuwa mpagani, siku moja akaenda kwa mfumo. Sasa alienda kwa mfumo akamwambia vule manguo, wakamsirita ile kama ndio makashisha vile vya makali vile vya kunani, na mfumo akamdanganya akamwambia aseme ukishikuna unakuna franga unazipunguza. Ndio sasa hata vinaluma iko tu naogopa sipunguze kufranga, hata vinawasha iko tu hivi iko, lakini akatuambia setangazo ya kwanza. Sasa niliteseka vile, mimi narudia mole papa, mimi naangalia hakuna hata mtoto mwenye anafanana na viatu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka Mungu atengeneze maisha yako. Nataka siku hizi ambao tutajiweka mikononi mwa Bwana, siku hizi ambao tutasema ya kwamba Baba, tunaacha kupigana, tunaacha, lakini tunaacha yote mikononi mwako, ili ya kwamba wewe ukuwe mtetezi wa maisha yangu. Nataka mtu mmoja ambaye atasema ya kwamba Baba, siku ya leo najua ya kwamba utanibariki. Siku ya leo najua ya kwamba utafungua mlango. Nataka ushimame tuanze maombi. Niko nasikia kwamba bila mkono wa Bwana hautaweza. Bila mkono wa Mwokozi hautaweza. Tutafanya sifa na maabudu dakika 10, kisha tunaingia katika maombezi. Lakini mbele tuingie katika maombezi, kama gisi tumeongea jana, tulisema ya kwamba kuna watu ambao watakuwa frustré, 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 frustré. Pole pole. Juu jana kulikuwa watu wanasema sema ewa mie depuis tunakuwa mwe kanisa hata tukaomba mimi sifungaki. Walikuwa hapa mbele. Wanasema ya mimi nakuwa masambla ikala. Ndio maana tulisema ya kwamba mafungo tutaianza leo, lakini kuanzia leo mpaka le 9 tutakuwa nafunga kuanzia asubuhi mpaka 13. Wale ambao kuna ile kipindi ambao inaomba juu ufike, inaomba ukamate madesizio fulani, lakini mwili ni dhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Na tukimaliza ile kipindi ya pili, tunaingia kwa ile desi yenye tutaongeza mpaka 18. Tunaamini ya kwamba Mungu atakuwezesha. Kuna mtu ambaye hawezi atafunga mpaka sete na wanayala humu ikienea sete, na tukimwambia ashikaze ataanguka, lakini tunaamini ya kwamba Mungu atakuwezesha. Nataka tuombe wale ambao wanapenda kufanya kitu ambao hawafanya. Kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika maombi ya mafungo, inua mkono wako. Niko nasikia kwamba Mungu yuko anapenda kutendea mtu yule ambaye alifanya venye hayafanyaka, na Mungu naye atamfanyia yale ambayo hayafanyaka mwanadamu. Nataka uinue mkono yako. Inua mkono yako tuombe. Utamwambia Baba, nahitaji uniwezeshe. Utamwambia Baba, nahitaji utembee nami. Utamwambia Baba, nahitaji uongoze maisha yangu. Nahitaji Baba unitoshe kando yale ambayo nilikuwa nafanya maombi, nasema ya kwamba nitafunga, lakini ikienea shetani ananitoa.
Nitembee nisikie kutoka kwako. Ambia Baba, niwezeshe tena. Nataka uinue sauti yako. Nataka dakika hii moja, omba kwa ajili ya maisha yako, omba kwa ajili ya mipango ambayo utafanya, omba kwa